Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benny William, na wakati huu nina jambo nataka kuzungumza na wewe au kushirikishana na wewe, hasa wewe ambaye ni kijana. Kama kawaida yetu, Amplified Youth Ministry imekuandalia masomo ambayo yanahusu vijana, na siku ya leo tuna somo au tuna topic ambayo ipo kwa ajili ya kuwasaidia maisha ya wengi ambao wanapitia changamoto hii ambayo tunaenda kuizungumzia siku ya leo. Na wakati huu nimekuandalia kitu ambacho kitakusaidia, na ninaamini kwamba wapo wengi wanaopitia changamoto kama hii na wanatamani watoke katika hii hali, hasa hasa vijana kuanzia umri mdogo hadi ukubwa, na wengine ni watu wazima ambao wanatamani watoke katika situation ambao wanaipitia. Na leo nitaenda kuzungumzia juu ya namna ya kushinda nguvu ya pornography na masterbetion kwa vijana na kwa watu wa aina zote, iwe wa jinsia ya kike, wa jinsia ya kiume. Leo nitazungumzia namna ya kushinda nguvu ya masterbetion na pornography, lakini pia itaongelea madhara ambayo yanatokana na hichi kitendo hasa katika maisha yetu ya kiroho, na namna shetani anavyoitumia mbinu hii kuharibu hatima za watu wengi, na ameona vijana wanaelekea katika eneo la ukuu au katika maeneo ya kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, na ametumia mbinu hii kuwaangusha wengi, na ametumia mbinu hii kuharibu hatima za watu wengi na vijana wengi. Ninajua ni wengi sana mnatamani kutoka katika hali hii, au ipendi, au unafikiria ni namna gani utaishinda, utumie mbinu gani ili uweze kuacha hii tabia, lakini imekushindwa kwa sababu unajaribu kuacha mwezi mmoja unaanza tena, unajaribu kuacha miezi miwili unaanza tena, wiki moja unaanza tena, unaomba sana, unasema sasa nitakuwa naenda kanisani, naomba, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi ili niweze, lakini baada ya muda tena unajikuta umeanguka katika the same situation. Ipo njia, wala usikate tamaa, lakini ninachotaka utambue ni kwamba hii ni dhambi na iko mahususi kuharibu kusudi la Mungu maishani mwako na kukufanya usifikie malengo na mafanikio ambayo Mungu amekusudia wewe ufike kama kijana. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Watu wengi wameichukulia hii hali au hii dhambi au ili tendo la masterbetion au tunasema kwa lugha nyingine kujichua, aidha kwa wanawake au kwa wanaume, au kutumia toys au kutumia kitu chochote, vifaa fulani ambavyo mnatumia kwa ajili ya kujitosheleza miili yenu. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa asilimia 85 ya watu wengi, hususan vijana. Na hii ni dhambi. Neno la Mungu tumesikia linasema kwamba uasherati usitajwe kwetu. Tunaamini kwamba hakuna namna unavyoweza ukafanya hichi kitendo cha masterbetion kama hawazi chochote katika akili yako. You can't do this with an empty mind. Lazima kuna jambo unakuwa unafikiria, lazima kuna image unakuwa unaitengeneza, lazima kuna picha unaiona kwenye kichwa chako before doing it. Na hichi tunasema kama neno la Mungu linasema kwamba unapowaza au unapotamani katika akili yako tayari umetenda dhambi, tayari umezini. Inakuwaje pale ambapo unatumia mikono yako, unatumia vifaa fulani kufanya? Hii ni next level, ina maana tayari ni zaidi hata ya kufikiria. Hii ni dhambi, na tusiibatize kama ni njia ya kujisaidia kwamba kwani nimefanya na mtu, kwani nimefanya na kitu ya, mna, hii ni kawaida, hii yani kuliko nikalale na mtu, kuliko nikalale na msichana, kuliko nikalale na mwanaume, ni bora nikafanya hivi. Hii si dhambi, hii ni dhambi na inatumika sana. Hata watumishi wengi wanaosimama madhabahuni, waimbaji wakubwa, wanafanya hichi kitendo bila kujua kwamba ni dhambi, na wengine wanajua ni dhambi lakini hawajui namna ya kutoka katika hii situation. Imekuwa ni ngumu sana, imekuwa ni changamoto kubwa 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 kuliko dhambi yoyote ambayo tunafikiria. Nafikiri watumishi wengi wa Mungu hawajatambua hili au hawajaligundua, lakini hii ni dhambi ambayo inaharibu kizazi cha leo, inaathiri vijana, inaathiri your thinking capacity, inaharibu namna ya kufikiria, inaharibu. Lakini kuna madhara makubwa ya kiroho yanayotokea pale unapokuwa unatenda dhambi hii. Ipo na leo nataka nizungumzie haya madhara ni yapi kwako, ili utambue na nikupe namna ya kuacha hii tabia ambayo unakuwa unatamani kuiacha na kwa muda mrefu na umeshindwa.